Bumula, kaunti ya Bungoma, wamejitokeza kulalamikia kudorora kwa usalama na lile wanalosema kunyanyaswa na maafisa wa polisi eneo hilo. Wamelalamikia uhasama kati ya maafisa wa polisi eneo la Mateka na wananchi, hasa baada ya tuhuma za mmoja wa maafisa wa polisi kudaiwa kupatikana na mbuzi wa kuibwa. Wanawataka maafisa walio katika kituo cha Mateka kupewa uhamisho. Aidha, mwenyekiti wa hazina ya NGCDF kwa niaba ya mbunge wa eneo hilo Wanami Wamboka amesema kwamba masuala hayo yataangaziwa na kukomesha unyanyasaji ambao umeripotiwa katika eneo hilo.
Msichana alipatikana kwa duka anaiba. Mimi niliitwa kweli, nilikuja nikashuhudia msichana ako ndani ya duka. Wakati huo msichana ameenda pale police post na akajifanya alipigwa. So wakashika sasa, wakashika yule mwenye alikuwa ameibia. Wakasema, nani alipiga huyu? Usiposema mwenye amempiga basi wewe ndio ulimpiga, wewe ndio ulimpiga. So umeona?
Hao maafisa wetu ndio wanafanya tunakosa amani hapa Mateka kabisa. Juzi tumekuwa na kiza hapa. Mzee alipoteza mbuzi yake. Katika hali ya kuhangaika hivyo akafanya mambo yake kidogo kidogo.
Sarakasi.
Afisa akapatikana, afisa mkubwa tu akapatikana kwa boma ya huyo mzee. Tukajaribu kufanya maandamano, tukaenda mpaka station, lakini hakuna hatua imechukuliwa.
Juzi wakaiba mashini ya welding ya wenzetu, tunasikia ilipatikana, lakini sasa hakuna askari mwenye amekuja kuulizia kwa ground ilikuwaje ama imekumbeendaje. Mwenzetu ameumizwa hapa, hakuna askari mwenye amekuja akaulizia kuliendaje. Hata mpaka saa hii sisi wenyewe wananchi wa soko tunajaribu kushughulikia mwenzetu ili apate nafuu.
Lakini tunaomba mbunge wetu tusaidie, kama unasikia hii sauti tusaidie. Mambo ya maaskari tumechoka nayo. Hao maaskari wanapigwa transfer, wanaenda Bumula, wengine wanaenda Khasoko. Mtu ataenda aje transfer na anaishi Mateka? Usiku anapatikana Mateka, ukimuuliza anaishi Mateka na kazi anafanya mahali pengine. Utafanyaje kazi Nairobi na unaishi Bungoma?
Na kama ofisi ya mbunge nataka kuhakikisha kwamba kama kuna askari yeyote ambaye anataka kudhulumu watu wetu hatutakubali kama ofisi ya mbunge. Nahakikisha kwamba nimeelezea mheshimiwa jinsi umetuelezea na tukuje tufanye Mateka mkutano.
Tuangazie.